Ateba atafanya kitu, hata Mukwala mimi na imani naye, anaingia kila saa. Mukwala atafanya kitu. Mbaya zaidi hata Kagoma. Kagoma atafanya kitu kikubwa sana. Zaidi, mbaya zaidi tumemwona siku ile ni mtu ambaye katulia, ambaye anatumia akili zaidi. Kama unavyomwona Hamza ni mtu ambaye katulia, anatumia akili zaidi. Kama unavyomwona Camara ambaye ni wenyewe wanadai sasa hivi kwamba yeye ni zaidi ya Diarra. Yaani Camara, yani sasa hivi Camara ni zaidi ya Diarra.
Camara zaidi ya
watu wenyewe wanasema zaidi ya Diarra. Sisi Mimi mwenyewe naona ni kweli ni zaidi, kwa sababu kuna vitu anavyoonyesha vya peke yake ambavyo mimi sijawahi kuviona kwenye career ya mpira.
wewe unasemaje kwani? Yaani vitu anavyovionyesha Camara ni tofauti kabisa, havijawahi kuonekana kabisa.
Sijawahi kuona makipa wanafanya hivi vitu kwa ligi yetu ya Tanzania. Kwa hiyo namuona ni zaidi ya makipa walioko Tanzania.
Wewe unamlinganisha na kipa gani sasa?
Kwa sasa hivi bado, labda tuangalie mbele, lakini kwa sasa hivi Camara ni kipa peke yake Tanzania.
Namba 1 yani.
Ya, na ndio maana hata mechi ya kule ya aliyocheza kule na mechi za ligi kuu, ukimwangalia jinsi anavyodaka na jinsi anavyojiamini, jinsi anavyoanzisha mashambulizi, kwa sababu kwamba ndani ya Simba ni mchezaji wa 12, sio wa 11 tena.
Kwa hiyo hapa nchini anacheza kikosi chochote
chochote kile na anaanza.
Na anaanza, sio kucheza tu na kuanza.
Serikali ya Tanzania nitaomba bwana, kama inawezekana ampe uraia. Ya, apate uraia aweze kubaki kwenye nchi yetu ya Tanzania, au Tanzania wani.
Yaani Camara azibe ile pengo la Aishi Manula.
Ni zaidi ya Manula, yani anaingia kama mara 8. Camara ana vitu vya ajabu kwa sababu Camara vile vile anaanzisha mashambulizi ya Simba. Yaani mashambulizi ya Simba anaanzisha yani. Anapozesha, anaanzisha kama unaona ile mechi tuliocheza kule Tripoli. Ukiangalia sana tulikuwa tunashambulia, lakini yeye anaambia tulieni. Tulieni. Mpira kija anapozesha, anaanzisha pasi. Ni kipa peke yake barani Afrika.